Angazia taarifa inayofungamana na afya ambapo wagonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta walinufaika na vifaa vya kushughulikia magonjwa yao. Hii ni baada ya maafisa wa shirika la Pathologist Lancet Kenya kuzuru hospitali hiyo. Mwandishi wetu Abigail Wanchala na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na afisa wao mkuu mtendaji Mwende Msunga, wanapatholojia wa Lancet Kenya walizuru hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambayo ni kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati ili kuimarisha huduma ya afya za wagonjwa wa saratani nchini. Mwende alisema kuwa shirika la Lancet liliadhimisha miaka 14 tangu ilipozinduliwa, huku lengo lake likiwa kuwasilisha huduma za afya kwa wagonjwa kote nchini.
Also celebrating 14 years since the company was founded, and this partnership, especially this partnership with the Cancer Ward, has been an initiative from the staff, the Lancet staff. It's been there for a long time, and therefore it's something we want to make sure we continue.
Maafisa wa shirika hilo waliunga mkono hatua ya serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto alipozindua mpango wa UHC ambao huenda ukasaidia wagonjwa wa saratani wanaohitaji msaada mkubwa kwa safari ya ugonjwa huu.
You're aware that recently the universal health coverage was launched by His Excellency the President, and this is the spirit of actually being able to bring every party to be able to deliver that to the patient, at least for the cancer patient, because we know the journey to the cancer treatment is a difficult and a hard one. So the patients need all the support they can get to be able to move through that.
Walizidi kuzungumzia safari ya shirika hilo ambapo walianza kwa mahabara moja tu, ila kwa sasa wamepiga hatua kubwa kwa muda wa miaka 14 kuthibitisha mahabara 35 kote nchini.
14 years anniversary means a lot to us. We have moved from far. We started with only one lab. Now we have expanded to around 35 labs across the country. And there are several milestones that we have done as a laboratory. Of course, talking about quality accreditation, we have the highest labs.
Baadhi ya mahitaji ya kimsingi ya wagonjwa wa saratani ni huduma ya matibabu, msaada wa kisaikolojia, msaada wa kifedha, msaada wa lishe bora na huduma ya kupunguza machungu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.